Natumai mko salama nyinyi wote. Naomba leo nisitumie kitabu sana kuangalia nilichokiandika huko before ya kuanza. Naomba kama we ni mgeni hapa, tuanzie wapi? Huku. Wait. Wait, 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 wait. Thank you my darling. Thank you sweetheart. Asante sana. Mungu akubariki sweetheart. Shukrani sana. Jazakallah. Ngoja ngoja. Aya. Maskini. Majirani poleni sana kwa ambao mnapitia mambo magumu, ambao moyo wenu umevunjika, kwa wote ambao mnapitia mambo ya msiba kama leo kumpoteza Betty, mwimbaji maarufu, au mke au ex wa Kanyari.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Napata udaku kidogo, napata namna street zinavyoenda na vitu vingine. I'm very shocked. Very shocked, ile shocked, shocked. Very disappointed. Tap tap the screen. Ala. Mama. Ay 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 ay. Ay. Hapana, it's too much information. Koko unacheka? Msicheke, tuko na msiba, tuna mambo mengi, tuna mambo mengi tunapitia. Na watu mwache kunikumbusha msiba, najua tunao, tuna matanga. Mwache kuniandikia BK tuna matanga. Kwani sijui? Sijui? Tunaomboleza sehemu zote, hata Tanzania wanaomboleza saizi. Mambo ni mengi. Msinitie pressure saizi. Ni wapi natakia niweke hii nisome comment vizuri. Hii screen iende juu juu kama matako ya ndege. Haya. Haya, safi. We guys, tapuru tapuru. Weka AI, bado sitoweka sasa hivi. We guys. Asipoangalia vibaya kitamkuta kitu. Kitamkuta kitu. Unajua mtandao ukija na kifua ujue namna ya kukitumia. Ujue kukitumia kwa mtandao, kwa ground, juu, chini, yani kila mahali umejipanga. Sheri, habari yako? We, mambo ni mengi, nimechoka. Nyorosha, ninyoroshe kitu gani? Oti sio mambo. Tapuru guys, na naishiwa power, naishiwa nguvu kwa hizi habari ambazo nimezipata. Unajua leo mimi sijaingia TikTok sana hivyo. Leo nimefuatilia mambo mawili matatu, nikafuatilia mambo ambayo yako chini ya maji ambayo nimetumiwa nikanafuatilia, but ile kufuatilia live zinazoendelea hapana, sijafuatilia sana, but taarifa ambayo nimeipata sasa hivi, it is too much information. Na we Anonymous Dripper, mbona akaunti zangu zingine zote zimekublock? Kasoro hii hapa. Hebu sema kosa lako lilikuwa ni gani kabla kijaumana? Yo, kumbe.
Ngoma ikuweke kwa mudi kwanza. Ah, nitaweka ngoma baadaye, natafakari kwanza. Kama we missed you. Unanimisi wapi? We Pink. Unanimisi na always niko hapa. Siku hizi si nimejitahidi siku hizi nimejitahidi si yani siwatoroki hivyo. Siwatoroki hivyo. Yeah. Siku hizi niko sawa, sio kama hivyo. Sometimes nawatorokaga nakaa wiki nzima, wiki mbili. Lakini this time around niko na nyinyi kama matako ya scones. Scones tena. Mama kuku, we pia haupumzikagi we mama. Eh? Unafuga samaki, unafuga sungura Ulaya. Haupumziki huko kimbikimbi. Nimeona umejoin hapa. Mama kuku, kweli utapata content hapa kwangu leo kweli? Labda niingie kwenye moods. Na ambao mko kwa guest, tafadhali naomba mtoke kwanza. Sipandishagi mtu kabla sijamaliza kilichonileta kwa mtandao. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali sana. Kama umeingia kwa guest, tafadhali uondoke. Yeah, muda wa kupanda kwa guest haujafika. Yeah. We? Too much information. Guys, tapuru tufike 100K tuanze. Mtap tap the screen guys. Nina mambo mengi na mambo mengi ya kuzungumza. Poa sana kupendwa raha, mambo vipi? Nina mambo mengi ya kuzungumza. Inaonekana sijui kama nitakaa sana, it depend na mood, but kwa namna kunavyoenda ni Mungu tu na maombi. Inaniwasha balaa. Kwa namna kunavyoenda ni Mungu na maombi. Sakina, habari yako? Uko poa? Wasalamu alaikum. Wa alaikum salamu, nimeitikia. Na inatosha hiyo kwa watu wote. Sio unaingia tena unaanza salamu upya. Nitaitikia watu 10,000. Hebu mniache. Guys, tap tap the screen. Tufike 100K tuanze, tufike 100K. Eh? Naishiwa nguvu, naishiwa power, sielewi. Naishiwa mpaka nyege. Ushe kukaa nyege zinakuisha. Unajua hivi, mnajua sijatombana tangu mwezi wa 4. Tangu mwezi wa 4. Hamwezi elewa hizi mambo. Tangu mwezi wa 4 mpaka sasa. Hiyo inaenda mpaka next year mwezi wa 4. Na there is a reason why. Sakina unastuka. Sasa wewe taarifa ambazo unazipata mpaka nyege zinanitoroka ghafla. Na si kawaida. Nasikia mgongo umejaa, yani chupa limejaa. Maziwa mala si maziwa mala. Thank you, very important. Shukrani Sakina. Niongeza sauti kidogo. Haya. Inaeleweka. Omwami hakuna nyege. Nakwambia nyege zimehama. Nataka tutapuru. Tufike 100K guys, tuanze. Mbona mtapuru? Eti ai, sina headphone. Headphone za nini tena? Kwani nimeongea kitu mbaya? Hiyo ni reality. Unajua mnajifanya watakatifu sana kwa hii app. Hapa hakuna mtakatifu hapa. Maibilisi amejazana hapa. Maibilisi. We haya. Mtapuru tu, mimi nasubiri nyinyi na share. Katika watu 1000 mmeingia hapa sasa hivi. Tuko share only 14 people ambao wameshare live. Wengine ni wapenzi watazamaji, kazi ni kucheka. Utafikiri ni wapika chapati na vitumbua Mombasa pale Bamburi. Tapuru and share the live. The way unavyo tap tap una share. Ukitafuta sehemu ya kushare ni hapa chini hapa. Angalia hapa chini hapa. Hapa. Unaona hapa huu mshale huu. Una share kwa ndugu jamaa na marafiki, maadui, kila mtu. Mbona pua inaniwasha sana? Allergy ni nini tena nitafuta hii? Welcome salamu umi, mambo vipi? Habari yako? Tapuru guys, tapuru. Chokora na kutambua. Nakutambua sana. We, chokora na kutambua sana. Kuna wewe, CB, Umi na watambua sana. Wallahi billahi. Oh, jamani, shukrani sana.
Nakutambua sana. Wewe sio mchezo bwana. Juzi ulinisurprise hata sijaamini. Katika vile vigemu vyangu zile game zangu baada ya chai, huwa unanisurprise sana. Wewe, Umi, CB na wengine wengi yani. But mambo ni mengi. Tapuru guys. Nipe mimba nitalea. Ili uje unianike. Upewe mimba uje unianike baadaye. Si mna maneno hii TikTok. Thank you sweet. Thank you so much. Mungu akubariki na kuzidishia hapo ulipotoa siku zote. Asante sana. Shukrani sana. I'm very grateful. Huyu anataka mimba, mwisho wa siku aje akanianike yeye mwenyewe. Anaambia Bosskhan aliambia tanua, akatanua. Akaingiza akamwaga ndani, hataki kulea mtoto wake. Ako kwa mtandao anapiga mdomo, anacheka na watu, mwisho wa siku hataki kulea mtoto. Sijaaibika sasa hivi. Hakijaniramba. Kwa magazeti mbalimbali, nikisema magazeti na maana mabloga mbalimbali, naanikwa. Bosskhan ambaye yuko zake huko Sweden. Kila kitu mumo. Ma online teachers, ma online parent, kila kitu mnajua nyinyi. Mtu asiteleze tu kidogo ulimi ukaenda kando. Leo nisiweke picha yangu, ngoja niweke kwanza before ya kuweka mambo ya mabaji ya birthday. Niingie kwanza chai kidogo. Tarehe 15 kuna birthday ya Meru Priti na Meet the One. Nitaweka baji zao baadaye kidogo. Niweke kwanza, karibuni tunywe chai kwanza kidogo, tusopoe. Ngoja niweke AI kwa kabla akijaumana. AI tusopoe kidogo. Nimeweka. Thank you, very important. Haya guys. Ooh, beauty na beauty. My darling sweetheart, thank you Abujubuju. Mungu akubariki na akuzidishie. I really appreciate you. Guys, tutapuru. Tusitufike 100K tutap. Tufike 100K tuanze. Naishiwa power. BK sasa poa. Ni chiri na mjua mwenyewe au? Ngoja niangalie. Hey. Ni Toka hapa. Ni wewe. Enti Winter Bunny. Winter Bunny where? Nitakupiga. Hey. Nianzie wapi niishie wapi? Leo nafikiri niwapeleke na mtaratara unavyoenda. Bosskhan my love, niko hapa. I love you too. Guys. Guys. Hivi kinachoendelea mnakiona? Kazi, lakini ngoja nianzie wapi sasa? Sijajitambulisha hata kujitambulisha. Unajua kuna wageni hapa. Kama we ni mgeni na unifollow haraka sana. Ni follow kwa hizi akaunti zote mbili hizi hapa. Haraka haraka tukiendaga. Nianze kufunguka, nianze kujitambulisha. Unajua kuna mgeni lazima anajiuliza hapa, hizi ni zile live za kawaida. Hapana. Hapa sio chooni hapa. Hapa huko kwa Generali Otis. Kubwa la majeshi. Upo kwenye kubwa la majeshi. Kijana mpole, sinaga matatizo, lakini ukiyatafuta matatizo unayapata kama ulivyoyatafuta. Vaeni earphone ambao mna roho nyepesi au wengine, sina mambo mengi kiujumla. BK, ngoja nichukue popcorn. Fanyeni haraka haraka basi. We don't have much time. Kizungu hicho. Kwanza mtu mwingine ambaye natakiwa kumfollow ni huyu hapa, Chokora. Hata kama we ni sudo, let me follow you. You deserve it. Nimekufollow. BK, hizo ni ndevu au? Hizi sio ndevu. Hizi sio ndevu. Ni makende ya kondoo. Yeah. Familia yetu hatunaga ndevu kwa waliamua kunipachikia makende ya kondoo ili maisha mengine yaendelee. Sasa unaniuliza hizo ni ndevu wakati unaona mwenyewe. Mambo mengine hutaki kuuliza, unatakia kujipa majibu. Unatakia nini haya yote haya? Shida yako ni gani? Nimesahau. Ngoja niwache guys, tapuru, ngoja nilete maji kidogo. Niko peke yangu, wengine hawajafika sasa hivi watoto. Tapuru guys, tapuru, tapuru, tapuru. Nimesahau maji ya kunywa. Sasa itakuwaje?
Kapuru. Nimesahau maji nikayafuate au? Twaomboleza, hata mi naomboleza. Najua tunaomboleza sisi wote hapa. Usijifanye msiba ni wa kwako peke yako. Wacha kujifanya wewe ndio mwenye matanga. Wameniambia niendee, asante. Haya, mkule ngoma kidogo. Haraka. Yalikuwa ameshapakiwa tayari, but kuyabeba nimesahau. Sasa tumeshafika 100K kutap tap, sawa, asanteni sana. Hey. Habari zenu mandugu jamaa na marafiki. Habari za tangu jana, mnaendeleaje? Kunaendaje huko mlipo? Natumai mko salama nyinyi wote. Naomba leo nisitumie kitabu sana kuangalia nilichokiandika huko before ya kuanza. Naomba kwama we ni mgeni hapa, tuanzie wapi? Huku. Wait. Wait, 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 wait. Thank you my darling. Thank you sweetheart. Asante sana. Mungu akubariki sweetheart. Shukrani sana. Jazakallah. Ngoja ngoja. Aya. Maskini. Majirani, poleni sana kwa ambao mnapitia mambo magumu, ambao moyo wenu umevunjika, kwa wote ambao mnapitia mambo ya msiba kama leo kumpoteza Betty, mwimbaji maarufu, au mke au ex wa Kanyari. Tunamwomba Mungu ailaze roho ya marehemu peponi. Msinite bu tafadhali, mambo ya bu sitaki hapa. Wewe msinite bu hapa. Mambo ya labubu huko. Si bu labubu hii sitaki, sitaki. Msiniingize huko. Mambo ya labubu waachie huko. Hamuoni kunavyoenda huko. Mumeshaanza kidogo kidogo, naanza naingia kwenye mood, una eti bu bu ni nini? Tunaulizana nini? Mnachikia nani saizi? Msinite bu. Hilo jina linaonekana hilo jina linaonekana sio zuri hilo. Hiyo jina, I swear to God, hiyo jina hamwezi elewa. Hiyo jina inaonekana ina kasoro, trust me. Hiyo jina ina kasoro, sio bure. Mpaka mnanisaulisha nilipofika. So natuma salamu za pole kwa Kanyari na mke wake ambaye amefariki. Mungu amrehemu, amweke mahali pema peponi, amsamee madhambi yake ambayo aliyafanya akiwa bado akiwa hai. Mungu ampe nuru huko aendapo, kwa sababu sisi wote ndio njia. Hata mume ambaye sasa alikuwa mume wake pia Mungu ampe nguvu, kwa sababu hakuna kitu kizito kama kufiwa, kuondokewa na mwenzako. Hii kitu inauma, ina drain, haswa kwa mwanaume. Imezoeleka sana kwenye jamii kwamba wanawake wengi wanabaki kuwa wajane, lakini pia kwa upande mwingine kuna wanaume pia wanakuwa wajane au wajanoza. Hakuna kitu kigumu kama kumpoteza mwenza. Mtu ambaye umemzoea, umekaa kidogo amekutekenya, umemzoea kidogo amekushika ndevu, umemzoea kidogo amekupiga kofi, umemzoea kidogo amekufanya hivi. Leo hii unabaki peke yako. Unabaki peke yako kama mshumaa. Unabaki kama moja, nyumba unaiona kubwa.
So na kitu kingine, kama watoto kubaki mayatima, uyatima unauma guys. Uyatima unauma, unauma sana. Kama we ni yatima, uliwahi kupitia mazito, unajua wazazi wako walipokuondokea, how ulifeel vipi na uliishi vipi, walikutreat vipi, unajua. Mama anapoondoka, mama ndo nguzo ya maisha yetu katika hii dunia. Mapenzi ya mama kuyapata kwa mtu mwingine si leo wala kesho, mpaka unaingia kaburini. Mama ni nguzo ambayo ikishaondoka hairudi tena. Na yale maisha ambayo ulikuwa ukiyapitia siku zote kabla mama yako hajafa, trust me, akishaondoka, hata wale ambao walikuwa ni ndugu zako, ndugu wa wazazi wako, wa familia, wanakugeuka, wanakufanyia maajabu. Unajiuliza, niko duniani au ni na mimi nife nimfuate mama yangu huko? Mnajua namna kunavyoenda. So Mungu awaweke nguvu wote ambao walipoteza wazazi wao, na Mungu aiweke nguvu roho ya hao watoto ambao wamebaki mayatima, na huyo mwanaume pia ambaye amebaki peke yake, amepoteza mke wake. Betty, pumzika kwa amani, pumzika kwa amani. Umepigana vita, ila Mungu amekupenda zaidi. Naomba kutoka huko ni focus na mambo mengine. It is too much. Naomba kutoka huko sasa, tuingie sasa kwenye mambo yetu. Ehe, mambo mnayaona yanaendelea. Anyway, by the way, kuna kitu ambacho kinaendelea kabla sijaanza au kilichonileta hapa na kuleta ambacho kinaendelea. Leo nimekuja tofauti. Cindy amenijibu. Cindy amenijibu. Nataka kumpa message kidogo ni focus na mambo mengine yani. Cindy leo amekuja amezungumza maneno mengi sana ambayo ya maneno yamenistaajabisha tena, nikajiuliza mara mbili mbili, what is going on? Huyu demu anataka kitu gani? Unaona? Anataka mimi najaribu kumwepusha, yani kumwepusha asiingie, asinifuatilie, asiingilie vita zaidi, lakini hataki kunielewa. Cindy si kwamba hajui kwamba mimi vita zangu haziishi. Cindy si kwamba hajui kwamba yani nikiendea mtu naenda deeper and deeper, si kwamba hajui, anajizima data. Shida yake ni gani? Huyu demu nilikuwa namkubali kinoma noma. Mungu ni shahidi. Mungu ni shahidi wa mbinguni, anajua roho yangu yani. Sitaki kujua binadamu anaongea kitu gani huko nje. Mengine yanihusu yani. But nilikuwa namkubali kinoma noma. But hapendi kuambia ukweli. Na ni yule mtu ambaye atakuja play victim mbele za watu. Hii hapa. Sijui ni mjibu au nimwache tu, nimpotezee unajua. Huyu bado ni msichana mdogo ambaye hajielewi. Nina mambo mengi ya kufanya leo.
Nimejinyonga ama sijui niko nini.
No, wait, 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 wait. Inaanzia wapi?
Hadi sitaki kulia juu ya hizo. Hizo ndio hadi zimenichokesha.
Ziko nyingi. Tunaanzia ipi? Zimekuchokesha kwani ulianza?
Yeah, alinipigia akiniambia nimejinyonga ama sijui niko nini ama bado napumua. A lady, a Luo lady, bwanake anafanya sijui na wanafanya na makarau sijui huko UK.
Sijui anafanya sijui government. Ameniambia Cindy, ama nichukue hatua nishike huyu. Unajua huyu amekutusi na vitu zenye. Nikamwambia we wacha tu. Sasa hizo mi nimezoea social media, nimekaa almost 4 years. 4 good years nikikaa hapa. Hakuna kitu inaweza nipea stress. Wachana naye. Alikuwa anataka kushikwa, but nilisema no, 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 no. Usichukie hatua yoyote na recordings zozote. Mimi hizo fights, I am still young for them. I'm
Cindy, ngoja nikujibu tu kwa utaratibu, wala hata sipigani vita na wewe. Nikuambie tu ukweli. Eti ulipigiwa simu na mama ambaye anafanya kazi polisi ya UK. Alikudanganya mimi naishi UK ni nani? Mnajichanganya sana. Na huyo mama akili hana, mwambie nimesema akili hana. Huyo polisi mkubwa ambaye yuko UK mwambie anywe mavuzi, akili hana. Eti anakupigia simu yani umpatie go ahead akamshike Bosskhan. Mwambie nimesema polisi anywe mavuzi, akili hana. Umesikia? Akili hana. Na hiyo Ulaya, hiyo majumu napenda kunipeleka, sio nitafika lini, na nikifika hii siku nitawaambia. Cindy, wacha kuplay victim. Wewe ndio ulianza haya mambo. Haiwezekani mimi mtu kama mimi, kipenzi cha watu Jenerali Otis. Nimemleta mtu na leo natumia sauti yangu ya chini, sitaki kupigana vita na wewe kwa sababu najua nataka kuplay victim na jina yangu, na jina yangu naitengeneza kuwa mboka kwako. Umetusi watu wengi kwa hii platform. Umejibizana watu wengi kwa hii platform. Usijifanye msafi hapa. Nyakwari hakuwahi kukutusi hapa kwangu, narudia tena. Lakini wewe kuja tu kunaambia eti Bosskhan najua wewe ni nyoka. Sijakataa mimi ni nyoka tena wa green cobra. Sijaja kuwa mwema kwa mtu hapa. Eti hukuwahi kunipenda. Kazi yako ni kuja kusimpu kwangu. Najiuliza mimi tena Bosskhan jina kubwa, baba lao, kipenzi cha watu, na simpu kwako nipate nini? Hiyo ni madharau ulinionyesha. Yani hiyo ni zaidi ya tusi kwangu, yani na simpu kwako. Ya kwanza hiyo, kuniita nyoka, eti na kuibia watu. Na kuibia watu gani? Najiuliza, na kuibia watu gani? Cindy, content yako na content yangu ni vitu viwili tofauti. But remember, I've been there for you more than you kwa upande wangu. Unanielewa? So hayo kwangu ilikuwa inatosha kuwa matusi. Unaona Hana Benta huyu? Hatukukuongelea peke yako, tulimuongelea Hana kwa njia nzuri tu, kwa njia njema. Tuliongelea watu wengi mpaka kwako. Sasa wewe sema ulisikia wivu. Ulisikia wivu kumuona hasimu wako au adui yako ambaye ni Nyakwar Janeko kuwa kwa platform yangu. Hicho ndicho kilichokuuma, hukutarajia. Na hiyo ni kawaida. Mimi napokea kila, naongea na kila mtu, sina uadui na mtu kwa huu mtandao. Hiyo ndo tatizo. Na the way unajua mimi nilikuwa nikikutetea mara kwa mara. So ukaona lawyer hawezi kumleta Nyakwari pale kwake, atamshusha, atamwaibisha. No. Sichagui, sibagui, atakayenizika simjui. Hiyo ndo tatizo hiyo. Kumuona Nyakwari kwa platform yangu. Lakini si mimi naishi na kila mtu. Unayemdharau leo utamsalimia kwa heshima kesho. Sasa nisikilize hapo ulichonijibu.
Young mother nikikaa hapa. Hakuna kitu inaweza nipea stress. Wachana naye. Alikuwa anataka kushikwa, but nilisema no, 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 no. Usichukie hatua yoyote na recordings zozote. Mimi hizo fights, I am still young for them.
Cindy, hakuna mwenye uwezo wa kunishika mimi. Atanishika nipeleke wapi?
Cindy, unanijua vizuri kweli? Eti kuna mtu atakuja kunishika? Huyo mama wa Kijaluo eti anaishi huko yu nchini UK huko si England huko. Anishike nipeleke wapi? Unajua mimi naishi wapi Cindy wewe? Mwambie nimemwambia anywe mavuzi ya focus na maisha. Imagine lani eti nakuja kushikwa, eti Cindy namkataza usimshike. Jamani, kwani imekuwa Afrika? Kitu kidogo tu mnaongana mnakuja kushikana. Unaijua hii dunia ina maneno hii. Hii dunia ina too much information. Na leo na Cindy wewe si wa kusema eti hiyo fight bado wewe ni mdogo kwa hiyo fight. Cindy umekuwa ukipigana vita na watu wengi sana. Umekuwa ukipigana vita na watu wengi sana. Ni kwa sababu unajua kabisa uliniko. Na baada ya hapo ulinipigia simu zaidi ya mara tatu. Sikupokea simu yako. Sikupokea simu yako. Ulinipigia zaidi ya mara tatu.
A young mother, single mother with a kid, one kid. Na kid mgapi? I don't want to fight. Sasa sijui niende kwa koti, mtu aniende kwa koti, sijui sema hivi. Nimwambie hapana, wachana naye. Usichukue tu, huyu mama ni mkubwa. Nilipigiwa simu.
Huyu mama ni mkubwa. Eti huyo mama ni mkubwa wa polisi UK huko. Haki mimi sitaki kukukanyaga, I swear to God. Nakuhurumia sitaki. Sitaki kukuinua. Majirani naishiwa nguvu. Mungu wangu. Eti huyo mama ni mkubwa, huyo mama wa Kijaluo ni mkubwa wa polisi UK huko. Kwa hiyo alitaka kuja kunishika, mambo akawa ni mengi. Cindy akamwambia hapana, mambo ya kwenda kotini mara umshike, si itakuwaje? Yaani unishike mimi baba lao mimi. Na UK nakuja by the way, watu wa UK nakuja. Sijui itakuwa mwezi wa ngapi? Ngoja kalenda yangu nitaangalia. Januari huko tarehe 12 nakuja. Nafunga safari nakuja huko. Nije nikutane na huyo mtu huko.
Nilinyamaza juu mimi nilitaka kunyamaza. You think I just be silent? Hata mi niko na maadvisor, hata mi niko na watu wananicall, wanani advise. Hiyo siku guys, I was tired by the way. Nilitoka promotion ya salon na sikuwa nimelala. Sikuwa nimelala the whole night, then nikaenda salon asubuhi. Nilikuwa dizzy. Sasa nimesema tu hiyo siku ananicharaza, acha tu nilale ni relax mind. Nikaamka asubuhi. Ndio napata masimu ma message, Cindy are you okay? Cindy yule mtu mkubwa na yani ule mkubwa wako like niko na supporters by the way. Waliniambia shut up. Na kuna mtu akiniambia hivyo nasikia. Nilinyamaza niliamua kunyamaza.
Cindy hata unge, yani nakwambia bora tu ukae kimya kwa sababu unajua nikiingia vita na wewe hii TikTok utahema. Uliza vizuri wanaonijua utahema. Nilishakwambia na aliyekuambia ukae kimya kwa sababu vita uwezani nazo, wacha kujifanya ni serikali. Serikali ndo alikwambia kaa kimya, uwezani na hii vita. Thank you, very important.
Sio ati nanyamaza because I'm weak. Silence is the best weapon. Unajua ukinyamazia mtu akipayuka atajiona mjinga. Niliambiwa as long umenyamaza na yeye anazidi kukuongelelea, watu watamgeuka. We nyamaza tu.
Unanyamaza wakati hapo unanijibu. Si hapa unanijibu unaniongelesha sasa. Si bora hata usingefungua hii mambo ya kuongea. Ulianza wewe nikakujibu, umenijibu na mimi nakujibu hapa, na leo nakujibu kwa amani tu. Na wewe ni watu wangapi ambao unapiga nao vita ambao hukai kimya? Leo unakaa kimya kwangu. Hawa watu wa Germany si umepigana nao vita. Mimi mwenyewe ni OCS. Huyo mama wa Kijaluo kama yeye ni nani ni mkubwa sio UK, na mimi kwenye nchi yangu huku nilipo ni OCS. Navuruta matiti, Na kuvuruta nywele mawigi, mama akijaluo jiandae. Na kuja huko. Wewe si ni mkubwa huko, si wapi? Wewe unijui? Na hiyo OCS. Utako. Sasa Cindy, umekuwa ukipigana vita na watu wengi, hakuna kukaa kimya unasema mwende nalo, mnapigana. Leo hii kwangu unajifanya naitwa General Otis OCS. Uliza watu wa Stockholm watakueleza. Leo hii hapa unajifanya wewe ni mwema. Machua, machua tangu lini?
Wapi? Bila jina yako watapata content wapi? We be silent.
Yaani jina lako linanipaka content Cindy. Hii miaka mitatu yote nikiwa top notch. Wallahi billahi majirani. Yaani huyo mama wa UK, huyo askari mkubwa alikuambia bila jina lako hakutakuwa na content, si ndio? Kidunia na maneno, wallahi billahi naishi wa power.
Akizidi kukuongelelea every day, every day, every day. At the end of the day atajiona mjinga. That's why nimenyamaza, uniongeleshe mpaka hata uboo watu na maneno yangu. Nadhani mimi nitakujibu. I will never.
Cindy, content yangu na yako ni vitu viwili tofauti. Unatakiwa utambue hilo. Mimi niko dunia yangu na uko dunia yako. Dunia yako ni kuja kudinywa hapo kwa mtandao, kuingiza wanaume left right center, waje hapo wafanye mambo yao, mwisho wa siku kiumane, mambo yaende. Unaelewa? Mimi ni tofauti, mimi ni entertainer Cindy. Unanielewa? We ni vayo, unakuja na hama sufuria ya moto, unampiga mwanaume kwa kichwa pa, mara amenyamba, mara unachukua mavi unajipaka, mara unatoa ulimi kama nyoka, mara mambo ya ajabu ajabu. So uko dunia yako, which is una watu wako wanakukubali, na mimi pia niko dunia yangu. Unanielewa? Na hapa kuna kitu kikubwa sana ambacho umezungumzia kuhusu eti Bosskhan alizungumzia masuala yako ya ukimwi. Ngoja niweke kitu sawa. Kuhusu ukimwi Cindy, sio mimi ambaye nilianza na hii biashara yako ya ukimwi. Eti kwamba mpaka niona watu comment section. Anaweza kamsuu kwani aseme mambo ya ukimwi. Huu ni Cindy mwenyewe kwa mdomo wako. Juzi ulipokuwa unapigana vita sui na nani, walikuambia tafuta, unatuletea bwana mlemavu, si ndio? Unatuletea bwana mlemavu kwa hii TikTok. Wakakwambia chukua Benasofti. Ulichojibu ni kitu gani? Ulijibu hivi, huyo Benasofti nampeleka wapi na hiyo ukimwi yote? So mwache kuplay victim hapa. Unanielewa? Wewe ndio uliongea maneno haya hapa.
Please marry Bena Softy. Na hiyo ukimwi yote. Mi ni mari mwenye najua tu huyu mtu ako na ukimwi. Hey, I cannot do that.
Thank you. Tutoke huko. Huyo si ni wewe hapo? Huyo sio ukimwi wa wenyewe ulikuwa unazungumzia? Cindy, wewe mwenyewe ulinipigia. Sitaki, unajua sitaki kuongea vitu vya ndani. Mimi nakuwa na evidence kwa karatasi, siongea kitu ambacho sikijui. Cindy, huyu si ni wewe ukitueleza namna unapitia magumu na kumeza dawa na unapewa kila kitu. Si ni wewe huyu hapa?
14, 2014. Don Gray nasikia alipata ukimwi 2014.
Ulituambia wait, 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 wait.
Sasa
Ulisema kwamba ex-boyfriend wako ambaye ni Don Gray alipata ukimwi 2014 na wewe ulipata ukimwi 2017. Ukatuhesabia miaka ambayo umekuwa ukimeza dawa. Mimi mpaka ulinipigia video call ukanionyesha dawa. Huu ni wewe ukijizungumzia.
14, 2014. Don Gray nasikia alipata ukimwi 2014. Sasa tuko nao wote. Tuko nao wote. Alipata 2014 ndiye alikufa. Marafiki wake wote wameniambia. Alipata 2014, mimi nilipata 2017. We are the same.
We are the same, asiwadanganye. No, you the 2014, ose muonyo higni adi sani? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 10 years yashachukua. Eh? Werige Vance. Amekupigia? Hakuna ati si naogopesha watu nini? Mi siogopeshi mtu. I love my situation. I love myself. And I'm taking drugs so good every asubuhi. Ndili, Nyasumbi nisaidie maji. Nyasumbi nisaidie maji nikunywe dawa kila asubuhi, hata najua. Nyasumbi nipe maji. Asubuhi anajua anniekeanga hapo. Andilo, wani kwani an makuongo ndilo. An makuongo ndile TikTok, si ati napatia watu pressure. A doctor who is here, look at this. I was not like this when I was born.
Ulimi.
Imbi miapi.
Haya, sio maneno yangu. So wacha kuplay victim na huyo sio askari wako Bonoko. Ukisema oh amekutusi sio ukimwi, wewe mwenyewe kwa mdomo wako. Na mimi nilivyosema kwamba unakata nyanya, unaweka maji ya nyanya kwenye kipimo, sikudanganya kwa sababu ulinionyesha kwa macho yako. Ulijitangaza mwenyewe, haikuishia hapo. Ukaja na hii hapa tena. Huyu si ni wewe unazungumza?
You have HIV positive. Unaona venye napikanga supu mingi, ndio niko na ukimwi. Na kunywa supu. Kwanza soup is very good with. Usinionange napikanga samaki mingi. Hapo. Naweka soup. It is very very healthy. Supu, hebu acha ni kublock. Acha ni block nyangonye mwingine hapa, makende mwingine ako hapa na nini. Pokuwol muweo koda, wakati nilikuwa na nyonga hata huko unashughulika na mimi. Siku hizi nimeprosper. Mnaniletea matako zinanuka mena, matako zinanuka sijui nini. Nikome. Nikome. Tukiwa na ukimwi hatuna, it is our life. Wangapi wanasindikiza? Mnaishi hapo na maisha za chupa. Maisha za chupa za white. Maisha za chupa mnaishi. Alafu unakuja kuniambia kwani niko na kansa? Kansa ndio tunaogopa. Ukimwi ni malaria. Period. Kwani ji adi mamuonyo? Kidhi osuptal tineno nyithindo mathindo. Ukienda hosi unaona watoto wadogo. Teenagers wanachukua madawa wanakunywa and they are living. They are living.
Which is okay.
They are living. So our HIV is our own. Live. Kama umejua tuko na ukimwi, wewe pia ndio tafute ukimwi yako, wacha kuguza yetu. Kwanza Sandra wewe. Sandra wewe, so mnataka haya, mnataka niache kumeza dawa nikufe ama kama niko na ukimwi? You just want me to leave the drugs to die or what do you want? Just tell me now. Tell me what you want. You want me to live, niwache madawa nikufe nikiona ama? Ha? Mnataka niache madawa nikufe nikiona? Kama niko na ukimwi, nitachukua madawa nitameza every day. Hata kama ni kukula mafi na kuishi. I will stay for my kid. Okay? I will stay for my kid. I will take that drug until the day. Ebu acha ni block mwingine hapa. Nyara ng'ony meru olund meru. Gio ng'othi gi wuoru guogni fuo ka ng'ony meru.
Kwa wagonjwa mliopo hapa wote, inawezekana mko wengi au mimi au wewe, mna mtu mwingine. Hii story haikuhusu wewe. Hii story ni mambo yangu na Cindy, na kwenye mcharazo huchagui. Cindy, wacha kuplay victim bosskhan kutukana na ukimwi na vitu vingine. Na huku meanwhile wewe ndio umetoka kumtusi Benafsofti, hawezi kuja kwenye maisha yako na ukimwi yote ile kwa sababu mtazidishiana. Na hapa nimeleta evidence mbalimbali. We mwenyewe ukisema uliipata lini na umetumia dawa kwa miaka mingapi, na hapa umesema watu waache kukuattack kwa sababu unataka kuishi maisha marefu. Tatizo Cindy, mimi nachokitaka kwako siko hapa kwa ajili kuharibia, na sisemi kwamba wagonjwa wapigwe mawe, hapana, lakini jiprotect, wacha kusambazia watu wengine ambao ni ma innocent. Na hiyo nilikuambia kukukanyaga kwa sababu pia mimi, yani mimi niko hivi siku zote. Mimi ukinichokoza, yani ukiona umenichokoza nikakukujia, huwa siji taratibu na kujaga mbio na spidi. Nikikukanyaga next nakuja na spidi zaidi. Unaona leo nimekujibu taratibu tu, sitaki mambo mengi. Heshimu watu. Hiyo ni jambo la kwanza. Ishi na watu kwa wema. Wacha kudharau watu. Wacha kuona watu ni matakataka mbele yako. Hao watu ndio wamekuweka hapo ulipo. Unatakiwa ulitambue hilo. Bila hao watu ambao wanakuja kukutazama, wewe si lolote, si chochote. Hata mimi si chochote. So, usianze kupigana vita ambazo utaziweza. Unaanza kusingizia kwamba eti Bosskhan hakuwa ananipenda, amenitukana matusi makubwa makubwa kwa sababu ulisema kwamba nilikutusia mamako. No. Nilisema hivi, narudia tena. Ulisema this time around December utatuletea mlemavu ambaye hana miguu, atatufanyia vituko mpaka tukasirike. Nikasema hivi, kama unataka kutukasirisha zaidi, hakikisha unamleta bwana ambaye labda alilala na baba yako na mama yako, umlete kwa platform ndio ulale naye tukuinulie mikono. Mimi kwenye vita sichagui silaha. Wewe ndio mtu wa kwanza kuja kuambia watu hawana maisha, nimewazidi na kila kitu, but hivyo vitu ambavyo umewazidi si kwamba unaenda kazini kufanya, ni vitu ambavyo unaomba watu hapo wanakusaidia. So unatakiwa unyenyekee, uishi na watu kwa wema, heshimu watu. Kitu kidogo wewe unashika yole, kitu kidogo usiniambie unaendesha tukutuku. My friend, hivi ni vitu vya dunia, unaweza kwenda ukapiga somersault gari ikarupuka, ikapasuka na ukabaki hauna kitu. Je, wale watu, it depends the way ulivyoishi na watu. Stop play victim. Eti ulipigiwa simu na polisi, nataka kwenda kumshika Bosskhan. Unishike wapi? Vita zangu nazijua wewe. Eti huyo mama ni mkubwa wa polisi UK. Unajua mimi napoishi mimi? Ni vile watu ambao wamekuwa karibu sana kwa muda mrefu na wewe, wameshindwa kukupa ukweli ambao unauma, ukweli ambao utakusaidia hata kama unauma utakusaidia. Mimi kumwambia Nyakwar Janeko unaombaomba it's okay, but umefanya kitu kizuri. Hii ni biashara, hata TikTok leo ipo, kesho haipo. Ikijitokeza haipo, unapa kuanzia. So Cindy ajifunze kwako. Hiyo nilikuwa kosa langu kusema Cindy ajifunze kwako, aanze kufanya biashara pia, kwa sababu hukupenda kulinganishwa na Nyakwar Janeko. Wewe unajiona uko better more than Nyakwar. Nyakwar, nyinyi wote ni wamoja, mlitoka pamoja. Kabla hujamdharau mtu, kumbuka wapi ulipotoka. Kipindi hicho ukiingiza remote, ukiichomoa, ukiweka chumvi na vitu vingine chini, siafu na chawa zikirukaruka. Kumbuka hiyo kipindi hicho wanani walikuinua? Ni hawa hawa ambao unawadharau. Leo hii unakuja unaanza kuplay victim mbele za watu, kuonekana Bosskhan amekufanyia kitendo cha ajabu, sio alikuwa adui. No, mimi sina uadui na mtu kwa huu mtandao hapa. No, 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 nishavuka huko. Sipo kabisa. Utapigana vita na mimi mara ya kwanza nitakuangalia. But wewe katika watu wote sijakutusi, umekuja tu umenivamia, umeniita mimi ni nyoka, sijakataa. Sababu siku hapa kujiweka sawa kwa au kuwa msafi kwa mtu. Ukasema kwamba nakuonea wivu. Nikajiuliza kwa wivu gani na tuishi sehemu moja. Ukasema kwamba mimi ni mwizi na kuibia watu wako. Si niko kwa mtandao mimi na trend kila siku, huo ndio ukweli. Zaidi si mwaka wa tatu huu sasa. Kila siku niko kwa internet hapa, ingia kwa mablog utanikuta hapa. Content yako na content yangu ni tofauti. Wewe ulitaka uchokozi. Ulijua labda utanijibu hivyo then nitareact cool. Hapana, kuna vitu vingine usikubali.
Madharau weka pembeni. Vitu vingine tumia jicho la kumaanina uangalie huyu amemaanisha kitu gani hapa. Kukuambia kwamba unamuibia, una simple kwake, mimi nije ni simple kwako Cindy. Mara nyingi wewe ndio ulikuwa ukinipandisha kwako. Wewe kwanza ushangae kwa sijawahi kukufollow. Ukiwa na shida umenifuata kwenye simu yangu ya public. Unanieleza moja na kushauri moja mbili tatu. Ikiwa sehemu ya kukusupport na kuja na kusupport. Ni mara ngapi hii internet imekugeuka Cindy? Hapa kwa internet. Wamekugeuka, wamekupiga mawe, but I've been there for you. Naingia kwenye vita ambazo sizijui, lakini najua huu ni mtu wangu bwana, ngoja nisimame na yeye, no matter yeye ni kivuruge, nasimama na yeye. Lakini hautumii akili. Hutumii akili. Unatumia majivuno na majigambo kana kwamba internet itaishi milele. Unadharau watu. Kwa mfano, nikupe tu mfano mdogo tu. Huyu anajiita Queen nani? Queen Mom, Boss Mom, si Queen Mom. Huyo rafiki yake huyo. Mnajua kitu gani kimetokea? Niwape tu mfano wa mtu ambaye tunadili naye. Anaitwa Queen Mom au Boss Mom. Anaitwa, niambie jina yake, Queen Mom au Boss Mom? Huyo Queen Mom. Haya. Huyo Queen Mom ni rafiki yake Cindy. Lakini kutokana na Cindy kutokuwa na shukurani, huyo Queen Mom inasemekana, taarifa za kuaminika, aliingia Kenya. Alipofika Kenya, huwa mara nyingi ni supporter mkubwa si wa Cindy. So this time around, so Cindy alitaka kuwa na urafiki na huyu mama peke yake. Kumbe huyu mama pia ana marafiki wengine wa kando, wengine hapo Nairobi. Si akawapigia wale simu. This time hakumpigia Cindy. Baada ya kuwapigia, wakamchukua ule mama. Thank you so much my darling, thank you. Ule mama wakampeleka kwa Inda bila Cindy. Mama alienda kamwaga pesa, sio mchezo. Prrr, pakacha, prrr, pakacha, chi chi chi. Ni noti zinamwagika. Ni noti zinamwagika. Guess what? Kwa kuwa huyu mama alichuzi kwenda na watu wengine ambao ni marafiki zake wengine, hakwenda na Cindy. Cindy ameamka akamfungulia, akaanza kumpiga mafumbo. Na ukumbuke ndo anampelekaga Mombasa, ndo anampeleka wapi, anamtumia pesa na vitu vingi tofauti tofauti. Cindy leo alizungumza maneno haya hapa mpaka akatoa siri ya boyfriend ya huyo mama na vitu gani ambavyo vinaendelea. Unaelewa? Ndo utajua Cindy sometimes shukurani ya punda ni mateke. Unashindwa namna ya kufocus, unashindwa namna ya kujijulia unataka nini kwenye maisha yako yani. Hii hapa, ngoja nikuwekee. Iko wapi? Iko wapi au nimeisahau hapa? Ipo mabloga ambao mmeiweka, wanajua iko wapi yani. Maneno mazito ambayo amezungumza kuhusu huyo Queen Mom mpaka ametoboa siri, anadeti na kina nani. Mliiona au mjaiona? Nitafute niwawekee. Nitafute niwawekee msikilize au mliiona niendelee. Alideps, okay, nimeshaambiwa iko wapi. Hai, was necessary kuongea maneno mazito kama hayo? Hakukuwa na haja ya Cindy kuongea maneno hayo, kumzungumzia mtu ambaye amekuwa akimsaidia mara kwa mara. Hiyo inaonyesha ni kiasi gani ana roho gani na mambo gani, yani the way alivyo, shukurani hana, hajui kuishi na watu. Nimepewa nani nini? Guys, tap tap, nimepewa kadi hiyo ya kuto tap tap the screen. Hii hapa.
Hadi sitaki kulia juu ya hizo. Hizo ndio hadi zimenichokesha. Mpaka Unyango Rich loko na kite.
Onge shida. Anta support gi gin bigi alando.
Sikia.
Onge shida. Chieng' moro nuhitajiwa.
Sikia.
Acha tu ninyamaze. Onyango Rich, one day. Jana niliona hell. Nani anajua hell?
Pesa. Mumesikia Wajaluo mko hapo, mmeelewa vizuri? Mumeelewa vizuri? Na hiyo hell ambayo eti jana aliona hell ni yule mama kuchukua pesa yake na kumpatia nani? Prince Indah. Hiyo ndo hell ambayo anazungumzia. Sikiliza kwa makini.
Omera, weuru. Sema nami. Sema na moyo. Wacha tu nikuwe mature for one minute wada. Dhano kosre, dhano kosana, dhano sol, dhano nini. But Onyango Rich, ka ukijua nimekushikia. Nimekushikia Onyango Rich, nimekushikia. Mnaona guys venye hizo vitu zinakuja kwa mwili yangu.
Huyo Onyango Rich sasa hakukuwa na haja ya kumtaja. Huyo ni kiburudisho cha huyo Mam Queen, si Mam Queen ndo hapo kuchupukuchu. Na huyu mama alikuwa ni support, anasupport Cindy. Hakukuwa na haja ya kumtaja kwa mtandao watu wamjue. Huyo Onyango Rich kipozeo anapeana utamu chini ya maji. Sasa leo unakuja kumtangaza anayepeana utamu kwa bosi wako. Hauoni kama unaharibu? Hauoni kwamba uko very entitled, si entitled hiyo? Haoni kwamba unaharibu zaidi, hauna shukurani? Mama anakupandisha ndege na kupeleka huko na kurudisha huko, lakini bado akili huna. Tukikwambia ukweli eti tunakuchukia. Endelea kuongea.
ATM family, you are welcome. Flighter Jonah, hi baby girl. My name is Cindy Baby, Cindy Reborn. I'm from ATF to my dear. Welcome to my life. I'm so used. You are flydo. Sikuumwa. Sio mkorogo. Me, I don't bleach. I don't bleach.
Nitoke huko. Haya, majirani ndo mniambie. Ndo mniambie. Amesema kwa Kijaluo kwamba yeye kazi yake ni kumpeleka kwa BNB, lakini sehemu za starehe hampelekagi. Huyu ni mama ambaye anaweza kaamka asubuhi akamtumia 30K, 20K, hivyo hivyo tu yani. Safari anakupeleka wapi? Mombasa, unaishi huko, unaenjoy na maisha, unarudishwa. Leo hii ameamua kuchukua marafiki zake wengine wa kando, wakaamua kwenda kwa Prince Indah. Mama amemwaga pesa. Leo hii unakuja kumfungulia live na kumtangazia mwanaume ambaye anampa utamu, labda ambaye anamtomba chini ya maji, ambao TikTokers hawamjui. Leo unakuja kufungua siri. Ni sawasawa unamwaibisha yule ambaye ni support, anayekusupport. Unamwaibisha. Si unamwaibisha? Believer, siku hapa kukuaminisha ukubali ukatae. Wewe mwenyewe unaitwa believer. Eh? Na sura yako nzito, sura imepauka. Ndo hayo yote hayo. So Cindy, ishi na watu kwa wema, heshimu watu. Wewe nipeleke mtu Shakahola kidogo. Thank you. Heshimu watu, uvae viatu. Ongea na watu, uvae viatu. Wacha jeuri, wacha madharau. Hawa ambao wanakuja kutapia tapia hapo ndo watu wako, ndo wamekuweka hapo, ndo mabosi zako. Mambo ya kuplay victim, unapoanza kuchokozana, watu wakikujibu unaona kwamba wamekuonea, wacha. Wacha. Na unachukia mtu akukuambia ukweli. Hiyo nimeshagundua kwako. Mimi hakuna kitu ambacho naongeza kwenye maisha yangu ambao kuna unachokipunguza kwenye maisha yangu. Mimi ndio yule yule. Nimetulia zangu, sina maneno. Unaona hapa sikutukani, nakupa reality. Najua uko hapa na sudo unanitazama na jicho lako la kumanina.
Heshimu watu. Hilo tu nimekuambia. Mambo ya kusema Wakayole, Wakayole, no, wanaishi Kayole ni binadamu kama wewe. Hiyo nyumba ambayo unaishi wamekuchangia hapa hapa. Usisahau ulipotoka. Hata Wakayole pia kesho kutwa atakuwa Kilimani. Ni muda tu. Ni swala la muda. Muda unazungumza. Mambo ya kujifanya wewe wamenikataza nisijibu, subutu unijibu. Unikujia the na kujiega watu wengine unaanza kuwatusi, unawadisrespect, unasema tu nitakuhemesha kwa hii TikTok. Na vita zangu hazichagui. Nilikwambia haujawahi kuona nyumba ya mtu inainuka namna hii. Unaizungusha namna hii, unaipasua. Yaani ukiwa ndani. Cheza na mimi. Turudi hapa kwa huu ugomvi wa kina JB na Diana. Diana pia na wewe umetudanganya. Nimefanya ukaguzi wangu, nimeona vita mnapigana, vita ni kubwa sana. Muendelee kupigana kabisa mpaka kiumane. Vita zenu mimi kwangu hazinihusu. Lakini pia ngoja tuangalie vizuri. Hapa kwenye mimba hapa. Unajua Diana nao umetucheza. Unajua muhimu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.